Awe rais wa awamu ya sita mwaka 2020 2025. Lakini kabla ya yote, nitampakaje mafuta? Neno la Mungu limeandikwa kitabu kile cha Wafalme, Wafalme wa Pili sura 9 ule mstari wa kwanza na kuendelea. Naomba unisikilize. Nabii Elisha akamuita mojawapo wa wana wa nabii akamwambia, jikaze viuno ukachukue chupa hii ya mafuta mkononi mwako ukaende Ramoth Gileadi. Utakapofika huko mtafute Yehu mwana wa Yoshafati mwana wa Nimshi, ukaingie ukamtoe malangoni mwa ndugu zake, ukamchukue katika chumba cha ndani, kisha ukatwae ile chupa ya mafuta ukayamimine juu ya kichwa chake, ukaseme, Bwana asema hivi, nimekutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli. Kisha ufungue mlango ukakimbie, wala usikawie. Kwa nitakwenda kumpaka mafuta Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Magufuli, ili kuwa rais wa miaka mingine mitano tena. Alafu nitaondoka nduki hapo. Ni maandiko matakatifu. Bwana akaniambia, tazama, watesi wa nchi hii wamejipanga kuleta ghasia kwenye nchi hii. Na Mungu alinionyesha kwamba baadhi ya wapinzani wa vyama vya siasa wameanza kuleta mamluki kwenye nchi hii ili ifikapo tarehe 26 ya mwezi wa 10, siku mbili kabla ya uchaguzi, zianze kutokea vurugu. Sikiliza, leo ndo mtajua kwamba ni mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana, na nitazungumza mambo moja mbili tatu ili uone kusudi la Mungu kwa ajili ya Tanzania. Tanzania ni nchi yenye amani. Tanzania ni nchi ya upendo. Nami nakwambia ukweli, ninakwenda kumwapisha Magufuli kwa njia ya imani, kwa njia ya kiroho, kama jinsi Mungu alivyonielekeza. Ufunuo huu kama mnakumbuka, 2017 nilimwapisha mtu mwingine kwa ajili ya nani? Wa rais wa Kenya Uhuru Kenyatta, tunakumbuka. Sasa tukio hili sasa Mungu ameleta tena. Kwa nini namwapisha? Nikishamwapisha tu Magufuli, vyombo vya ulinzi na usalama vitapewa macho ya kuona watu ambao wameingizwa kinyemela kwenye nchi hii, ili tarehe 26 ya mwezi wa 10 2020 waanze kufanya taharuki, waanze kufanya matukio yasiyopendeza. Lakini Mungu akaniambia, pamoja na kwamba wameingizwa ili kuharibu amani ya nchi, wameshindwa kwa jina la Yesu. Kwa nini? Watakamatwa. Leo ni tarehe 20 tarehe ngapi? Leo ni tarehe 16. Naomba mnisikilize. Leo ni tarehe 16 ya mwezi wa 10 2020. Kwa leo 16 watakamatwa watu 18, 19 na 20. Kuna baadhi ya watu watakamatwa, maana Yesu Kristo atawapa macho ya rohoni vyombo vya ulinzi.